Na hapa tulipofikia, tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo mazuri ambayo ameyatoa, lakini tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana. Hata panapokuwa na kosa la jinai limefanyika katika eneo la compound ya bunge, RPC anapaswa kunijulisha, na sisi sio kazi yetu kulinda jinai. Sisi hatulindi wahalifu, lakini lazima tujulishane, lazima tuambiane, lazima tutaarifiane. Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wanunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi. Halafu samaki mwenyewe kapikwa, ameshakuwa ni kitoweo. Sasa hii sheria ya kupima vitoweo hii inabidi hizi sheria tuzisome vizuri jamani, eh? Hivi Watanzania sawa wanafunga milango ndo wale samaki? Yaani samaki mbichi aliyevuliwa huko atafika Dodoma baada ya muda gani? Halafu awe processed, bado urefu wake ni huo huo na ameshapikwa na kadhalika. Lakini kibaya zaidi, haijalishi, wapimaji wenyewe hao watu wa wizara wanapima mikono haina hata gloves. Chakula cha waheshimiwa mikono bea kabisa, bea hivi, wanapima, wanashikashika wale samaki, na sio wao peke yao, wamealika na waandishi wa habari na watu gani, wamejaa zaidi ya 20 ndani ya jiko. Na baada ya pale zikarushwa mitandao yote, yani ni kama mission fulani ya kuliweka bunge mahali ambapo hapastahili. Kwa hiyo
Azimio.
Kwa kawaida waheshimiwa wabunge, naomba mkubaliane nami, ukikasirishwa sana na jambo unasamehe. Kwa hiyo tusamehe. Asante sana katibu, tuendelee.